Ndani ya mpango mzima Changamka, tarehe ni 18 mwezi ni wa 5 mwaka ni ule wa 2021. Unaniita Binti Umazi, tunakuwa tunasonga, ni awamu ile ya hamasika, na siku ya leo nataka tu tukaangalie hii Biblia, tuangalie tu hili ama tuangalie tu haya maandiko katika Biblia. Yanakuwa yanatutia moyo, yanakuwa yanatujenga, yanakuwa yanatupatia jawabu ni kwa mambo mengi sana katika maisha yetu. Sasa basi, nataka tu rafiki pale ulipo uangalie hali yako ya maisha vile iko, zile changamoto unazokuwa unapitia, zile baraka unazokuwa unapitia, alafu niambie, ukijiangalia tu hivi hali yako ya kimaisha unaifananisha na maisha ya nani pale kwenye Biblia? Unaifananisha na maisha ya nani ama historia gani pale kwenye Biblia? Historia ipi pale kwenye Biblia inakuwa ina reflect directly na maisha yako? Sisemi nani as in a person, labda niambie karakta yangu mimi, lakini tu vile maisha yanakuwa yanakupeleka, zile raha unazokuwa unapitia, zile changamoto unazokuwa unapitia, zile baraka, ile miujiza unayokuwa unapitia, unaifananisha na historia ya nani pale katika maandiko? Unaifananisha na historia ya nani pale katika maandiko? Yaani ukiangalia tu hivi unasema yenyewe, Si hata Joseph alikuwa amejiona mtu duni sana, mtu ambaye haezi kabisa, Mtu ambaye hangeweza kuongea mbele za watu, lakini Mungu akamtumia, Akamtumia, akamtuma kwenda kuokoa watu wake, na kupitia hali hiyo akaheshimika. Labda umeheshimika kutoka hali fulani, labda umepitia hali fulani ambayo ulikuwa haujapata kujua ni kwa nini unapitisha kwa hiyo hali, lakini baadaye ndo ukakuja ukarealize ya kwamba okay, kweli hii dhahabu kwa dhahabu mpaka ipitishwe kwa moto, na nimepitishwa kwa moto, kumbe nilikuwa ninafananishwa na mtu fulani, kumbe ilikuwa ni historia fulani katika maisha yangu inataka kwenda kutukuka. Unajua hili Biblia linakuwa ni maisha ambayo yameishi, na pia sisi tunakuwa tunayaishi yale yale maisha. So kwa njia moja au nyingine unapata kwamba ina reflect na maisha yetu ya kila siku. Ndio nataka kusikia rafiki, katika maisha yako ya kila siku, zile changamoto unazopambana nazo, zile baraka unazopambana nazo. Maana it's not about changamoto tu peke yake. Kuna wale ambao walifurahikia, Kuna wale ambao walifurahikia, wako ambao walifurahikia. So rafiki, wewe ulifurahikia ama unapokuwa unafurahikia unajifananisha na tukio gani pale kwenye Biblia, na jambo gani pale kwenye Biblia? 0727500511 ndo nambari ya rafa, 0727499744 pale kwenye sauti. Kwenye kurasa ya Facebook inakuwa Lulu FM Radio, Instagram na Twitter @LuluFM Radio.
Huu mwaka haujakuwa rahisi, kufungwa kukawa na shida za aina yake, hata familia ilikuwa ngumu kujuliana nao. Sijaweza kuhitimisha yale ambayo nilikuwa nimeyapangia, lakini.